Wapenzi watazamaji wa TV ya Mkojani, TV ya Mkojani ambayo ni bora kabisa, Best Entertainment TV Online. Hapa mbele yangu niko na Mkojani pamoja na Chumvi Nyingi. Wao ni miongoni mwa watu ambao siku ya leo wameweza kualikwa hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga katika tamasha linaitwa Chanjo Ndo Mpango, limeandaliwa na Wasafi Jogging Club. Naomba nianze na Mkojani, hii fursa unaichukuliaje?
Mimi ni kubwa kwa sababu ni jambo la kijamii. Mara nyingi wasanii tunaambiwa tushiriki katika matukio ya kijamii. Kwa ninavyopewa nafasi na serikali kushiriki katika matukio kama haya, ni moja ya ndoto zangu kuja kuitumikia jamii.
Aha, lakini vijana wengi wamekuwa wakibeza harakati za Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili la COVID-19, masuala ya chanjo. Wewe unataka kuwaambiaje vijana pamoja na wananchi wengine wa Tanzania?
Ni uelewa tu, hizi chanjo hazikuanza leo. Chanjo hizi zipo toka kipindi hicho. Kuna chanjo ya surua, chanjo ya homa manjano, chanjo sijui ya nini. Kulikuwa na chanjo kibao hapa zinakuja, tunachanja na maisha yanaendelea. Kila Mtanzania ana ndui mkononi, ni chanjo. Hasa wazungu wasituue kipindi hicho, waje kutuua leo. Kwa kipi? Kwa hiyo ni vitu tu vya mitaani. Mimi naomba tuache ujuaji, tusikilize wataalamu wa afya ili tuweze kuishi katika afya. Na chanjo hii ni ya hiari. Utaki acha, yani hakuna aloshikiwa bunduki acha. Ndio maana imeitwa chanjo ya hiari. Unataka chanja, utaki acha, wala haina haja ya kutukana wasanii kama hivi. Unakuja kwenye tamasha kama hivi unatukanwa nini? Kwani ni lazima? Si utaki unaacha, ndio maana chanjo ya hiari.
Ni sawa, nimeona performance yako pale ni nzuri.
Watu wametupokea vizuri na tunashukuru Mungu. Nyimbo yetu ni Wataje inaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, mnatupa moyo wa kutoa nyimbo nyingine, lakini tuambiane tu, nyimbo ile nimetaja machawa zaidi ya 4. Lakini mmoja analetea vitisho nini? H Baba, ugomvi wenyewe ni upi? Na mziki gani wa kupigiana simu kutishana tishana? Sio mchongo.
Asante sana kwa mahojiano na wewe. Watanzania wanakupenda na ni mmoja kati ya the best comedian in Tanzania. Pengine ukawa ni number 1, sio?
Siwezi kujiweka moja kwa moja nambari 1, lakini kikubwa ni kushukuru support wanaonipa Tanzania wenzangu kwa kuona kipaji changu, kijana wa mtaani kabisa kutoka Tanga, na wamenipokea hivyo katika ukubwa huo. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Kuna fununu nimezisikia kwamba Mkojani the Gang sasa hivi Mkojani imekuwa ni kama taasisi na sio kikundi kidogo cha wasanii. Hilo jambo unalizungumziaje?
Ya, tumeweka kuwa ni taasisi kwa sababu inatoa ajira. Kama hivi tunaojua kwenye chaneli yetu kuna kameramani nyuma analipwa, mtangazaji unalipwa, kuna wasambazaji kina Jio Film wanachukua sinema wanauza wanapata pesa. Unaiona kwamba Mkojani the Gang kwamba ni kitu ambacho kina ajira, yani ni kiwanda ambacho kimeajiri vijana wengi sana. Hao Mkojani wenyewe wanapata karibia 40 crew nzima. Wote wanalipwa mishahara, wanaendesha maisha yao. Bado kuna watu wanaenda kununua CD za Mkojani, wanauza, wanapata riziki, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo ni taasisi, yani Mkojani sio mimi, ni taasisi ambayo itatusaidia Watanzania wengi ambao tunahusiana na masuala ya industry. Kupitia neno Mkojani tukapata kipato.
Asante sana Mheshimiwa CEO wa Mkojani the Gang ambao sasa hivi ni taasisi rasmi kabisa. Asante kwa support yako ndugu wa Tanzania, huyu ni best comedian Tanzania. Pamoja na yote tumeona performance yake pale. Asante kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika harakati hizi.
Asante sana Mheshimiwa Rais, vijana wako tupo, tunapambana, tunafuata maelekezo yako, haipingwi.
Shukrani sana CEO.